Kulingana na kichwa cha habari hapo, wananchi kutofuatilia bunge la bajeti wamechoka, UONGO wa CCM.
Karibu sana.
Mimi nasema ni 100% watu wamechoka. Moja, wametudanganya miaka 60 na kadhaa tuliyopata uhuru. Wanawafanya Watanzania wanakuwa maskini, wanakuwa kama ombaomba kwa sababu ya sera zao mbovu. Wao wenyewe wamekataa wanasiasa pinzani wasiwepo bungeni ili tusikilize hoja zao za uongo. Moja, huwezi ukawa mbunge ambao tumekuchagua, huwezi ukawa mbunge ambao tumekuchagua then badala ya kuhudumia wananchi wako unahangaika na serikali. Pili, wabunge wengi tuliowachagua hawasikilizi sisi ambao tumewachagua. Tatu, sasa hivi sisi wanatuona ni watumwa ambao hatuna akili. Naanza kuongelea jambo hili sasa. Kwa nini wao walizima bunge wakasema lina gharama kubwa? Kwa sababu kulikuwa na wapinzani ambao wanawaelimisha wananchi namna na sera nzuri za kuendesha hili taifa, namna wanavyotuibia na namna wanavyodhulumu wananchi. Ndio maana wakasema kwamba bunge hatuwezi kusikiliza televisheni live kwa sababu ya wabunge pinzani. Sasa hivi wameliweka bunge live kwa sababu hakuna mbunge wa vyama pinzani ambaye anaweza kuwasemea wananchi na kutoa siri za serikali ambayo inatuongoza. Kwa mfano, mbunge Nape ndio aliyesema kwamba tuna bunge ni gharama sana kuendesha hili taifa. Lakini leo kwa sababu wamedhulumu mwaka 2020, wamedhulumu wananchi waliochagua watu wao, hawakwenda bungeni, wameamua kulirudisha bunge live. Sasa nani atakayewasikiliza wao? Wananchi wamechoka. Wananchi wa Tanzania sasa au wa Tanzania sasa hivi sio wale wa miaka na 60. Sasa hivi kila unachokieleza lazima uwe na ushahidi na uproof kwamba unachosema ndicho utaenda kufanya. Bunge la CCM limezoea kudanganya Watanzania. Angalia sasa hivi una mtu anakuwa kiongozi, anachaguliwa na rais kuwa kiongozi ambao amechaguliwa na wananchi, anaacha kuwatumikia wananchi, baadaye anamtumikia mtu mmoja ambaye amemteua. Wanachukua mali za wananchi ambao wamelipa kodi, wanaenda kununua rasilimali nje ya taifa lingine, nje ya Tanzania. Sasa kama wametuibia, kwa nini wasijenge nyumba Tanzania hii? Na kwa nini wanaenda kununua nyumba nje ya nchi? Maana yake wakinunua nyumba, wakinunua hoteli Tanzania, watu wengine hata kama mmetuibia, lakini Watanzania watapata ajira kwenye hizo hoteli zenu. Viongozi wote ambao tumechagua sasa hivi ni matajiri wa kutopea, na sisi hawatuangalii. Angalia viongozi wenu waandamizi. Rais amekuwa muongo, waziri mkuu amekuwa muongo, makamu wa rais amekuwa muongo, na mawaziri wake wote wamekuwa waongo. Afadhali kidogo alivyokuwepo bungeni, alipokuwepo Samuel Sitta. Samuel Sitta alikuwa na faida kwa sababu kila mtu alikuwa anampa platform ya kuongea aliyomo. Lakini hawa waliopo, angalia maspika wenu wa sasa hivi. Angalia maspika wa sasa hivi. Hakuna sasa hivi, angalia hata wale wasomi ambao walitarajia kuleta mabadiliko katika taifa hili, sasa hivi ndio chawa wa viongozi wao waliowateua. Wanaacha taaluma ama walete mapinduzi ya taifa hili, lakini wao wanakuwa sasa tena washika mikoba ya wale waliowateua. Nini faida ya kusoma na nini faida ya kuwateua? Sasa je, Watanzania wataangalia bunge kwa kufaidika na nini? Kushuhudia utajiri waliotopea kwa kutuibia? Wanauza rasilimali zetu, ndizo wanazovalia suti zao. Sasa tuangalie kwa ajili ya kuvalia suti zao. Sasa hivi mbunge, mimi kama nasema mbunge, nataka kuteua mbunge, kusema bunge la Tanzania, mimi siwezi kusema kuna wabunge. Labda mbunge mmoja yule Kishimba peke yake anaweza kuongelea jambo la jamii. Haongelei jambo la bunge, anaongelea jambo la jamii. Kila aliyeteuliwa na rais, kila hata kama utafanya kwa taaluma yako, maana umeteuliwa pale kwa ajili ya taaluma. Lakini kila utakachofanya, namshukuru rais, Namshukuru nani? Namshukuru nani? Kwani hizo pesa ni za rais? Sio za wananchi? Ukisema rais katuletea pesa, yeye pesa kapata katuletea mshahara wake? Au hizo ni kodi zetu? Swala la kutengeneza taifa hili lazima kuwe na katiba mpya ili kutengenezwe muhimili wa kitaifa, sio muhimili wa kivyama. Manake taifa hili linateketea kwa sababu kila aliyopo CCM anaangalia chama. Wameacha kushughulikia taifa, sasa hivi wanaangalia chama. Sasa hivi kuna uchaguzi, sasa hivi hawalali. Hawalali sasa hivi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Sasa hivi hawalali. Hawalali kwa sababu ya kudhulumu wa Tanzania. Ifike wakati wa Tanzania, ifike wakati wananchi wa taifa hili wakatae uongo walioongopewa miaka zaidi ya 60 iliyopita. Hii platform ambayo mmeiandaa kwa sasa ni muhimu kila mmoja aweze kuisikiliza na aweze kuchangia mawazo yake. Swala la katiba sio la CCM. Katiba ni ya wananchi. Kwa nini CCM wao hawataki katiba? Kwa sababu kuu mbili. Maana yake katiba mawazo ya wananchi. Kwa mfano saizi vyeo walivyojipa. Kwa mfano rais yuko kama Mungu sasa hivi kwenye taifa hili kwa mujibu wa katiba. Akiamua hiki nauza au akiamua kutuuza na sisi anatuuza, tunakuwa hatupo kwa ajili ya mamlaka ya katiba imempa. Hawataki kwa sababu wanaamini tukileta katiba mpya maanake utawala wao utakuwa umekwisha. Lakini amini nawaambia mnaonisikiliza, hakuna utawala uliodumu miaka 100. Hakuna utawala uliodumu milele. Zipo siku zao zinakuja. Angalia sasa hivi Afrika vimebaki vyama nchi kama tatu tu. Vimebaki vyama tawala, mnavyoviita vyama tawala, si mnavyo vyama vya uhuru, vyama tawala. Vimebaki kama, mimi nakumbuka kama nchi tatu. Nakumbuka Afrika Kusini, ANC, CCM na nchi moja Afrika Magharibi. Maana itafika wakati hivi vyama vyote tawala vikiisha, ndipo Tanzania itakuja kupata maendeleo. Lakini Tanzania haiwezi kupata maendeleo juu ya Chama cha Mapinduzi. Karne hii maji Dar es Salaam, maji bahari iko hapa, lakini Dar es Salaam hakuna maji. Hiyo serikali iliyo madarakani miaka yote inafanya kazi gani? Maji ni hatua 5 tu, bahari iko hapo. Hata kusimamia bandari ambayo maji umepewa na Mungu. Swala lako meli ije pale, iwekwe pale, nenda na kapu bwana, umepita kwenye njia yetu, tuge ushuru. Na hapo pia mmeshindwa, mmeuzia watu, mmewapa watu wengine. Hata urithi wenu mnauza. Hata urithi wenu mnakabidhi majambazi wenzenu. Mnataka Mungu awape kitu gani? Alafu mnataka tuwasikilize bunge, mtakuja kutuambia kitu gani kipya? Kwa mfano sasa hivi ukisema Tanzania ina spika wa bunge, ni spika gani Tanzania bunge, nchini hakuna spika wa bunge? Au ni majambazi waliotengeneza kikundi ambao hawezi kusikiza wananchi? Tuna mali asili. Watanzania wanaishi maisha ya hali ya chini kabisa, lakini mali asili Mungu ametupa bure. Mmehamisha watu kule, mmewapa Waarabu. Lakini kesho mnasema Watanzania wanaongea. Bahari mmeshindwa kutumia. Tuna mali ghafi, tuna madini. Mali asili haitusaidii chochote. Madini haitusaidii chochote. Bahari haitusaidii chochote. Mlitaka Mungu atupe kitu gani? Mito tulionayo haitusaidii chochote. Ni kwa sababu ya utawala mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Inatakiwa Watanzania tupate elimu sasa. Turudi nyuma, tuelimike. Na tukatae uchaguzi unakuja, tukatae kwa hali yoyote. Wakiwapa hela zao chukueni, msiwachague. Manake sio za kwao, ni za kwetu. Na kama wao walikuwa ni viongozi sahihi, kwa nini wanatumia rushwa? Maana yake pale wapo kwa ajili ya kujinufaisha matumbo yao, sio kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.